Nafurahia Bwana kwa sababu ametupatia neema ya maombi na tumekuwa tukijishughulikia na kushughulikia yale mambo yamekuwa yakituzuilia sisi. Tukaona mengi sana katika neno la Bwana, tukaona makosa yale sisi wenyewe tulifanya, wengine tukayafanya kwa kunena na vinywa zetu, wengine tukayafanya kwa kuwaza, wengine tukakasirika, tukafanya mambo mengi ambayo ilifanya tuweze kuwa nje ya mapenzi ya Bwana. Na kwa sababu tumejiombea, tumeomba msamaha, najua na ninaamini, maana Bwana alisema katika neno lake ya kwamba tutakapoomba na tuamini, kile tutaamini Bwana atakuwa ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naamini ya kwamba maombi yote tumefanya hapa ya kutubu, tumeamini ya kwamba Bwana ametusamehe. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo sitaki tuingie katika hiyo ya kutubu ni kwa ajili ya makosa yale tumefanya. Nataka nikupeleke upande mwingine kidogo, kwa sababu siku zetu zinakimbia na hii mambo ni vizuri kuyashughulikia. So siku ya leo nataka nikuonyeshe kuna mambo mengine nataka tushughulikie. Na mambo haya ni zile mbinu huwa zinapangiwa gizani zifanye sisi tukosee. Bwana Yesu asifiwe. Because kuna power huwa ina force mtu afanye mambo ambayo hangefaa kufanya. Bwana apewe sifa. So hii roho ndio ninataka tuangalie siku ya leo. Because unaweza kuwa kuna mtu ulikasirikia, but kusudi la kukasirika halikutokana na wewe. Kuna roho fulani ama kuna force fulani ilikusukuma ikakuingiza katika hiyo hasira. Sasa siku ya leo hii maroho ndio tutashughulikia. Maana wakati mwingi unaweza tubu dhambi nyingi na zingine kumbe kuna power zingine behind zinakusukuma. Bwana apewe sifa. Kuna maroho ukuja inasukuma mtu, inakuingiza katika kufanya makosa ambayo haungefanya. Roho ingine inakuja inakusukuma, inafanya unene maneno ambayo haungenena. So nataka tuangalie mambo haya asubuhi ya leo, kwa sababu leo tutainuka kukemea hiyo roho. Bwana apewe sifa, ambayo huwa inafanya tujikute katika yale mambo ambayo sio yale Mungu anataka. So nataka kuongea kuhusu dealing with every destructive limitations. Maroho hii huwa inakuja iweze kutulimit, ama stubborn limitations. Huwa inakuja na inaachiliwa ili iweze kulimit your destiny. Ndio ilimit destiny yako, ndio unakutaga roho hii inaweza kukunenea jambo, inaweza kukuweka kahasira ambako hujui kametokana na wapi, kamesababisha ufanye kitu ambacho baadaye utarudi kuregret. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Bwana tuko katika kufunga, na neno la Bwana katika Isaiah 58 linaongea kuhusu fasting. Na kwa hivyo nataka tuone Isaiah 58 mstari wake ni wa 6. Tutawekewa pale mstari wa 6 ndio tuweze kuona hii maroho ambayo huwa inaachiliwa iweze kutuangamiza. Inasababisha watu wengi wakosee. Kwa hivyo kwa sababu sisi tumetoka level ya kujiombea ile makosa tumefanya kama wanadamu wa kawaida, sasa tuingie katika level ingine. Makosa ile tunakosea kwa sababu ya kusukumwa na roho ambayo inatamani maisha yetu yasiweze kukamilika. Bwana apewe sifa. Neno la Bwana linasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo saumu, wakati tunaenda katika fasting, hapo juu tunaona fasting vile Bwana ameelezea, lakini verse 6 anasema, anauliza, je, ile fasting mimi niliyochagua ama ile saumu mimi niliyochagua, kama saa hii tuko katika mwezi wa kufunga na kuomba, anauliza je, na namba 3 ni kuwaacha huru walioonewa. Kuna watu wameonewa na mapepo, kuna watu wameonewa na maroho, maisha yao inakimbizanwa naye hapa kwa hapa, wasije wakatokea. Bwana asifiwe. Hapa ndipo sasa mtu anaingiaga individually. Unaingia kuangalia na jicho hilo la ndani. Na ndio Bwana anataka atupatie hilo jicho la ndani. Tutaangalia mambo mengine. Wewe unaingia mpaka kwa familia yenu, unaangalia ni nira gani? Unaangalia ni watu gani walioonewa. Kuna watu wameonewa, wanaambiwa, wameachiliwa wafanye kazi, wapate pesa nyingi na walipwe mshahara, lakini isiwasaidie. Unafikiria hiyo pesa ni nini itafanyika? Mambo itakuwa inalipuka, inatokea. Bwana asifiwe. Kuna mtu anapata pesa anakunywa pombe yote. Kuna mwingine anapata pesa yeye kwa sababu hakunywi, naye anapopata pesa magonjwa inainuka kwake, yote inaenda kwa hospitali. Bwana apewe sifa. Unakuta yani mavitu zinajiinua wakati tu umepata kitu, unakuta mambo inajiinua. Hii ni maroho ambayo inafaa kunyamazishwa, maana ni watu walioonewa. Bwana apewe sifa. Ameachiliwa asome mpaka aende university, agraduate, awe na madigrii, lakini sisimsaidie, avurute mikokoteni na digrii zake. Bwana apewe sifa. Haya.
Ni maroho tunafaa kudeal nayo, tuwaache huru watu walioonewa, because hizi ni vitu zinafanyika katika ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe. Number 4, na kwamba mvuje kila nira, akauliza, na kwamba mvuje kila nira. Kwa hivyo anasema lazima tuvuje nira zote ambazo ziliachiliwa kwa watu wa Mungu. Na hii ni mambo inaletwa na hii roho ambayo ni ya kusubua, roho ya kuharibu, inaitwa destructive limitation. Inakuja na haikulimit tu hivyo, iache imekuharibu. Bwana apewe sifa. So number 1 ni kujiuliza, hii roho ya kuharibu, hii tunaita destructive limitation, inamaanisha nini? Hii ni roho ambayo huwa inakuprevent ama limitation that preventing someone to get to their destiny. Huwa inakuzuilia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inakuzuilia, inasimama kila wakati kwa njia. Na hii ndio mambo nataka tunaposikiliza neno la Bwana, ufunguliwe macho ya ndani, uanze kuyaangalia, uanze kuona katika maisha yako ni pattern gani huwa inajirudia. Bwana apewe sifa. Ndio tuondoke katika level, because tukielewa mambo hii tutaondoka katika level ya kuona kana kwamba ni Mungu hatutembelei. Tujue kuna pattern fulani ilitoka wapi, ilikuja namna gani, iliwekwa na nani na ilianzia wapi, tuivuje. Bwana asifiwe. Hapa sasa ndipo tunarudigi sasa mpaka misingi ya kwetu, because sasa leo tuna deal mpaka na familia zetu kuwaombea, kungoa misingi ile imewakamata. Unarudi mpaka kwa familia yenu, unarudi mpaka kule mwanzo sana, because tunaona mtu kama mtumishi wa Bwana Musa, huwa ninamtaja sana na ni vizuri. Tunaangalia yeye alikuwa amezaliwa katika nyumba ilikuwa na mzizi wa hasira. Kwa sababu ya hiyo hasira ile yeye alikuwa ako nayo haikuwa hasira ya kuchukulia juu, ni hasira iko na roho fulani, maana imetoka kwao. Na Mungu akanena kuhusu hiyo hasira, akasema hata ingia katika hema ya Simeoni na Levi. Bwana apewe sifa. Maana wameua mtu na wakazika. Si hivyo ndivyo Musa alifanya? So kuna mapateni huwa inatufuata. Unakuta ile kiroho umebebana nacho, ama ile roho inakushambuliaga, roho ya kukosa pesa, hata wazazi wako kosa. Bwana asifiwe. Ukifuatafuata na pale nyuma unakuta guka yako kuna mtu alikuwa ameambia, kwa sababu alipata pesa, akamuomba pesa, akamnyima, akamwambia na wewe hakuna wakati pesa zitakusaidia. Bwana asifiwe. So kile kinakusumbua na wewe unakuja sasa umetokea katika mzizi wa lile jina lililaaniwa. Bwana apewe sifa. So kama ni maneno hayo ilinenwa katika lile jina, wewe umetokelezea ndani yake, unaona ukibarikiwa, unless ujue hii shida imetoka wapi. Because tunaona wakati Gehazi amekuja mbele ya Elisha, amesimama vizuri sana, Esifa na kitu amefanya. Elisha amemuuliza umetoka wapi? Anamwambia mimi mtumishi wangu, bwana wangu sijaenda mahali, mtumishi wako ni mkamilifu, ako sawa. Lakini roho wa Bwana alikuwa ananenea Elisha, anamwambia huyu amefuata Naaman mahali ameenda. Akamwambia haujui, roho yangu ilitembea na wewe mahali popote ulienda, na kwa sababu ya hivyo ukoma uliokuwa na Naaman utakaa juu yako. Si unaona ni maneno imeingia hapo? Na hakumwambia utakaa juu yako peke yako, utakufuata mpaka na uzao wako. Sasa hebu niambie, watu wale wote walizaliwa nyuma ya Gehazi, wengi si walikuja kuteseka na maukoma, hawajui ilitoka wapi. Katoto kanazaliwa hivi ni kazuri, mama ni kuolewa, ameolewa katika hiyo familia, amejifungua, katoto kamekuwa na ukoma, kameanza kukatika katika. Bwana apewe sifa. Sasa mtoto huyu atafikiriaje ni babu yake great grandfather alilaaniwa kwa sababu ya makosa yale alifanya? Nani huyu atamsaidia huyu mtoto kujua? Unless awe mtu ambaye atajiunganisha na Mungu zaidi, atafute Mungu mpaka Mungu siku moja amwambie, babu yako, your great grandfather alifanya makosa hii na hii, akalaaniwa. Kwa hivyo lazima mchukue dhabihu mwende kwa madhabahu ya Bwana, mahali laana hiyo iliachiliwa iondolewe. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo tulivyo mpaka siku ya leo, maana tumetoka kwa jamii tofauti na jamii ziko na mambo tofauti. Sasa ni vizuri kujiulizaga, kile mimi kinanishughulikiaga ama hii limitation ndio iachiliwe katika maisha yangu, roho hii ilitoka wapi? Roho hii ilianzia wapi? Bwana apewe sifa. Maana kama ilianzia kule kwa ukoo, sasa leo hii tutaenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, tunakataa na tunang'oa mizizi hii yote iliyopandwa, itutese sisi na itese mpaka watoto wetu. Bwana asifiwe. Inaitagwa ma destructive limitations. Inakuja na iko na ukali mwingi, iko na ubaya mwingi, inatamani ihakikishe imekuharibu na imekuharibia destiny. Ndio unaona kuna watu wanasoma, Kuna watu wengine wako na hekima nyingi sana, kuna watu wengine wamezaliwa vizuri, lakini ile maroho inawafuata. Mashida zile wanapatana nazo katika maisha, mtu huyu mpaka anakaa akijiuliza, kwa nini basi nilizaliwa? Nilizaliwa kwa nini? Kwa sababu anapatana na vivitu ambazo hazielewi. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa karibu. So hizi limitations tumeona zinakujaga ndio zikuzuilie wewe kufika to your destiny. Na limitation hizi huwa zinaachilia kitu ya kwanza, huwa zinaleta kitu kinaitwa barrenness. Bwana Yesu asifiwe. Hizi maroho za kusubua zinaletaga barrenness. Kwa mke wa Ibrahimu Sara akawa yeye ni barren, na ile roho ilikuwa pale. Kama mtumishi wa Bwana Ibrahimu hangejijua atembee na Mungu, hii roho tunaiona ilikuwa kwa nyumba ya Tera. Maana kwa Tera kulikuwa na misingi kadhaa, na msingi mmoja ulikuwa katika ile boma ya Tera, ulikuwa msingi wa barrenness. Bwana Yesu asifiwe. That's why tunaona Sara alikuwa barren, naye mke wa Isaka Rebeka amekuja vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hii barrenness iliwafuata. Hebu angalia mke wa Yakobo, Rachel, amefuatwa na barrenness. Kila mtu alikuwa anafuatwa na ile roho. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ilikuwa Ibrahimu akajiunganisha na Mungu, akatoa vitu zake na akatoa maisha yake kwa Mungu. Kwa hivyo akajitoa yeye, vile Biblia inasema kwanza tutoe miili yetu iwe dhabihu takatifu. Akarudi akaunganisha na mali zake, akawa mwaminifu. Hapo ndipo Bwana alimzungumzia, akamwambia nitakubariki na wewe hautaweza, atakaye kurithi si Eliezeri, utarithiwa na mtoto kutoka katika damu yako. Bwana apewe sifa. Mungu akakuja kuvujia Ibrahimu hiyo limitation ya barrenness kwa sababu alijiunganisha na yeye. Lazima ujue kujiunganisha na Mungu vizuri, ndio misingi ingine imeinuliwa. Maroho mengine ya kutesa maisha yako ndio usitokee. Hata kama yalikuwa kwenye mizizi ya babu zetu, lazima sisi tutayangoa, maana tumepatiwa huo uwezo. Bwana asifiwe. Ibrahimu aliweza kuondoa huo mzizi, na alipouondoa Mungu akamunenea yeye mwenyewe, kukubariki nitakubariki, nitakubariki mpaka na uzao. Na akaonyeshwa vile uzao wake utakuwa. Unajua alikuwa anaonyeshwa kwa nini? Ndio asijibaki katika ile pattern ya mawazo ya kuona yeye atamalizia akiwa tasa kama ile roho inafuata kwao. Bwana apewe sifa. Kuna wakati Mungu hutaka tutembee na yeye, umpende zaidi na moyo wako wote, umpende zaidi na dhabihu zako, ili aweze kukufunulia mambo ambayo itabadilisha pattern yako katika maisha ambayo utaishi. Bwana asifiwe. Hii roho inazuiliaga number 2, huwa inazuilia watu wa Mungu ama inaleta kitu kinaitwa patterns. Ni hizo pattern ambazo tunaongea. Inakuletea ma patterns ya mambo. Unaona kile kinafanyika kwangu, kilifanyika kwa my cousin ambaye anaitwa kama mimi, kilifanyika kwa my auntie ambaye nimeitwa, kilifanyika kwa my grandmother ambaye ninaitwa. Kwa hivyo kama sisi vile mambo yetu, na ndio unaonaga watu wengi watoto wakizaliwa, unasikia watu wengi wakisema, he, haka kanaongeaga tu kama yule kameitwa. Wakikuyu tunasema tamutuo. Bwana apewe sifa. Karagio tamutuo. Tutabia twake ni kama twa yule ameitwa. Bwana asifiwe. Hivyo unaona tutabia huto tunafananishwa na mtu huyo physically na je spiritually. Kama alikuwa mchawi, una expect mtoto huyu atakuwa namna gani? Si atafuatwa na ile maroho? Yeah, because amefuatishwa katika ile pattern. Kwa hivyo tuko na uwezo sisi kama watu wa Mungu ni katika kufunga na kuomba, na ndio tuko dakika hii. Katika kufunga na kuomba, ile saumu Yesu alisema lazima ituwezeshe kufunga hizi nira ama kuzivunja nira zote za patterns katika maisha. Bwana asifiwe. Kuna mtu anasemaga ikifika tu mwezi wa 6 lazima tukosane na bwana yangu na anifukuze. Bwana apewe sifa. Ikifika mwezi wa 11 lazima niwe sina pesa. Wengine wanasema mimi na furaha na pesa nyingi sana hapa Nairobi, lakini wacha nitangaze. Next week nitaenda kutembelea wazazi kule nyumbani. Anajikuta hata fare hana, anesa kope. Bwana apewe sifa. Yaani kuna mambo unajikuta wakati unayapanga, kila wakati umekuja kugundua ni pattern, kuna kitu lazima kijirudie. Ulipanga kwenda nyumbani kwenu, mtoto wako akagojeka. Bwana apewe sifa. Rasia ulikuwa umepanga wakati tuna sasa umeangalia ukaona ni pattern. Maana unapotangaza tu hivyo kuna kitu lazima kifanyike. Hizo zote ni patterns na huwa zinaletwa na hii spirit ambayo inazuilia watu waweze kufika katika hatima zao. So hii maroho, kwa sababu ni maroho yako na uchungu, na sisi tutaingia na ile holy anger. Tutaingia na hiyo holy anger kutangazia hii maroho lazima iende chini. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu wafunguliwe njia.
Ni katika maombezi kama haya ya kufunga tuko na uwezo wa kuvunja pattern kama hizi. Number 3, huwa zinaleta roho ya kufail, zinakufanya uwe fail ya kila wakati. Ukianza kakazi ndio hako, baada ya miezi 3 kamekauka. Ukianza ndoa ndio hiyo, baada ya muda fulani imevunjika. Yaani kila kitu wewe unashika inakuja kwa mikono yako. Ikiwa kwa mikono ya mwingine asemage hii ni ya fulani na haja kupatia, haina shida. Wacha iingie kwa mikono yako. Inasababisha roho ya kufail. Bwana apewe sifa. Inafanya unakuwa failure kila wakati. Hata wewe unajiangaliaga unaona hakuna kitu ninaanzisha inasonga mbele. Hakuna kitu ninaanzaga inaendelea vizuri. Yaani mpaka unafika mahali pa kulalamika. Na hizi mambo ujue hii ni roho kali sana. Maana ndio huwa inaweka watu katika, sasa inakuletea malalamiko. Mtu anasema sasa mimi hata afadhali niondoke, maana naona hata watu wa kwetu hawanipendi, kwa sababu pattern zile zinajirudia. Ni roho ambayo iliapa ikasema utaishi maisha ya kufail, hautawahi tokea. So na wewe kama hutaelewa hii roho, ujue ni roho gani udeal nayo, utakosana na watu. Bwana apewe sifa. Utachukia mpaka watu wa familia yenu, maana utakuwa unasema hawanisaidii. Wewe unawaambia shida zako, na kwa sababu wewe umesukumwa na roho ambayo mpaka inaweka mpaka katikati yako na watu wale, hata ukiwanenea wanasikia kama ni makelele, hawashiki kile unasema, kwa sababu kuna roho hapa imejihami, inasema huyu hatasaidika. Kwa hivyo mtu yeyote unaenda kulilia shida yako ni kama haisikilizi. Unaenda hapo kusema hata watu wetu wananichukia, wazazi wangu wananichukia, kwa hivyo vile nitafanya nitaenda mbali. Na ndio unaona watu wengine hata wanapotea. Ni roho kama hii inasukumaga watu. Bwana asifiwe. Unakuta mtu alitoka kwao vizuri, anasema huko sitawahi rudi, nimeona hakuna mtu ako na haja na mimi. Naye watu kwa sababu hamjui ni roho gani inatawala, mnampeleka kule kwa Inooro TV na kwa Citizen TV na zingine, akatangazwe alipotea. Bwana apewe sifa. Lakini ndani yake akikaishwa chini vizuri na mtu ambaye ataelewa mambo ya rohoni amuulize, ndio upotee na ufikirie kwenda na usiwahi rudi kwenu, ni nini ulisikia? Atakupatia kastori. Bwana apewe sifa. Atakwambia mimi nilifanya hivi, nikaambia mzazi anisaidie hapa, nikamwambia hivi, nikaona hawana haja na mimi. Nikasikia roho imeniambia ndani yangu, unafanya nini kwa watu ambao hawakupendi? Enda ukae kama mtu alikufa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta watu wengine wanahangaika kule, wanahangaika na ni maroho hii ya kuwa destroy, inataka kudestroy maisha yao, inawaondoa, inakupatia mawazo ambayo itafanya ukose kutokea na uonage watu wote ni wabaya. Bwana apewe sifa. So kwa sababu ya hiyo, roho hii lazima tuishughulikie. Ni roho kali sana. Hii ikiingia inaweza fanyisha mtu mambo mengi sana ambayo haelewi ni roho gani inafanya kazi. Bwana asifiwe. Number 4, roho hii huwa inaleta kitu kinaitwa divorce. Bwana apewe sifa. Ndoa nyingi unaona watu wakiachana, zingine haziachani kwa sababu ya makosa ya kawaida. Ni roho ambayo pengine msichana ama kijana kwao kuna roho inasemaga hakuna mtu atasimamisha ndoa. Bwana apewe sifa. Sasa na wewe bila kujua kwenyu kuko na ile roho, ndio wewe huyo umependwa na kijana, umeenda mkafanye harusi na umeenda mkaoane na mumeshaoana. Saa zile tu umepata katoto ka kwanza, unakuta mumekosa kuelewana kabisa kabisa kabisa, mpaka umesema unarushia hiyo ndoa mikono. Nasema mimi sitateswa na mtu, hata kabla nioe nilikuwa nakula na ninakunywa. Sitateseka. Bila kujua hii yote ni support ya roho ambayo mnaapa ikisema wewe hautawahi kaa kwa marriage. Alafu wakati mumeachana na yule bwana, kwa sababu roho hii ilikuwa kwenu na wewe haukuijua, si mumeachana na yeye ukirusha mikono. Baada ya miezi 3 unasikia yule mzee ameoa. Akioa yeye, yule ameoa kwa sababu kwao hakuna mizizi ya kusema hakuna mtu ataolewa. Unasikia hiyo ndoa imeenda vizuri, na wewe ulirusha mikono ukasema mwanaume si mmoja. Sasa umeenda umeolewa na wapili. Bwana apewe sifa. Naye mnasubuana kwa sababu haujui, si huyu mzee ako na shida, si ndoa iko na shida. Wewe kuna roho ambayo iliapa kwenu, maana ilitamani kutesa familia yenu, ikatesa nyanya yako hakuolewa, ikatesa mama yako hakuolewa, sasa inakutesa na inagojea kutesa watoto wako. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo mtu anasimama unatangaza, ndoa yangu mimi haitaanguka. Ukielewa pattern kama hizi zinaendelea, unasimama sasa unatangaza. Na mundu akinya hau ni ngoro anenehagia. Mwathani agocwo. Tondu unapigana na kitu ambacho unataka ukiigishe ambacho hakikuwa. Mwathani agocwo. Hakuna kitu kinakuwaga kizito kama jambo lolote likiwa mpya likiigishwa.
Bwana apewe sifa. Hata company, mtu akikuja kuweka company mpya huku, aseme hii company haijawahi sikika katika dunia, haijawahi sikika, ni Mungu amenipatia mawazo, ni company mpya. Si unajua hiyo company itakuwa na mashida nyingi sana kabla iweze kushika. Kabla watu waiamini, itakuwa na mashida. Kuna watu wataipiga wakisema ni baya, kuna watu wataipiga wakisema hii hataifanyi hivi, ifanyi vile. Kabla isimame iko na shida zake. So na wewe unataka kupanda mzizi ambao kwenyu haukuwa. Bwana apewe sifa. Ndoa hii yako ndio isimame, kwenu hakuna mtu anasimamishaga ndoa. Kwa hivyo wewe lazima uwe na understanding ya hali ya juu sana, uweze kuelewa sasa hapa nimejihami kupigana vita zozote zitakuja kwa ndoa, kwa sababu ninajua mimi nikirudiwa na hapo nyuma, hata kwetu watu hawasimamishagi ndoa. Kwa hivyo yangu ndio isimame. Utapigana vita za aina nyingi, na uambie Mungu, nipe moyo mkubwa, maana sitakasirishwa na mambo madogo madogo. Bwana apewe sifa. Usipofanya hivyo, hii roho maana iko na ukali, ndio sababu inaitwa destructive limitations. Ni roho ya kukulimit, inakufinyilia chini, inasema hautawahi pita na hautawahi tokea, na hii familia hakuna mtu atabarikiwa na pesa, hii familia hakuna mtu atapata gari. Sasa kwa sababu maroho hiyo iko, mtu wa kwanza kupata gari kwenu, ile shida anapitia ni kali sana. Bwana asifiwe. Nakuta mwingine alipata kagari, akitembea nako kwa barabara, ndio huyo amefanya ki accident, hata akieleweki, haijamumaliza, hajaguzwa, lakini gari haiko. Bwana apewe sifa. Ni maroho ambayo inasema hakuna gari itaingia katika hii familia. So ukielewa kwenyu kuna mapatterns kama hiyo, hapa ndipo tunaingia katika maombi. Na wewe sasa ni mtu unafaa kuingiaga fasting za now and then, hata si zile za kupagiwa. Ukisikia unahitaji kuingia kwa fasting, unaingia, una deal na hizi mapatterns, una deal nazo, unamwambia Bwana, kwetu hakuna mtu anasimamishaga ndoa. Na ndio unaona mambo mengi sana yako na shida, watu wengi wanashindwa kuyaelewa. Kwa sababu gani? Unakuta pengine naye ni kijana, kwao ndoa hawasimamishagi. Praise be to God. Msichana mzuri ambaye kwao nao ndoa zinaenda zina flow vizuri, ameolewa na kijana bila kujua kijana ambaye amenioa. Pattern za kwao, mambo ya kwao, misingi ya kwao, laana za kwao zinasema hawatainuliwa na hawatawahi pata ndoa mzuri. Sasa umejiunganisha, na tunaambiwa na Biblia, ukijiunganisha na familia ile inapigaga hiyo familia ndio itakupiga. Bwana apewe sifa. So unakuta unateseka katika mambo. Usipoomba Mungu akusaidie kuelewa ni roho gani hii, unaweza toroka hata mara 500. Bwana apewe sifa. Unatoroka saa zile na unajua mahali pana roho, hata ukitoroka alafu muende kuongeleshana, unasikiaga umetulia kwa haraka. Bwana asifiwe. Katika Mark chapter number 5 verse 25. Mark chapter number 5 verse 25 inasema ya kwamba, na tumafungua macho ndio muweze kuona ya kwamba sio kila magonjwa tutaita magonjwa. Sio kila jambo litakuja katika maisha yako tutasema ni la kawaida tu. Na ndio unaona wakati tunaingia hapa, ndio unasikia tukikanywa, tunaambiwa ya kwamba hata ukiona mtu anapitia katika shida gani, usimchekelee na wala usimunene. Unaweza kumunena na kwa sababu ni roho iruke kutoka kwake ikuje kwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu si roho inaelewa. Roho si kitu ambacho hakielewi. Roho ni kitu kinaelewa. That's why tunaambiwa usiongee. Sasa mama kama huyu alikuwa anainama, kungekuja mtu amchekelee, si ndiye roho hii itaingia. Yeye akiponywa roho ile inaruka kwa mtu huyo. Unakuta naye ameinama. Sasa utakuta watu wote wakisema, unaona fulani venye anakuwa ameinama. Alichekelea mtu, alikuwa anainama, ama akaongea maneno yake, akasema watu wengine wanajifanyaga hawawezi kusimama. Kumbe hiyo ugonjwa haikuwa ugonjwa kabisa peke yake, ilikuwa ugonjwa na mapepo pamoja. So pepo ile ikasikia, oh, wewe unasema hivyo nitakuingia. Si mnaona hata ile mapepo ilikuwa kwa yule mtu aliponywa na Yesu. Ilimwambia Yesu, tupe ruhusa usituangamize. Kwa sababu hata watu wengine mnaona wakiwa wenda wazimu, watu wengine mnaona wakipitia mambo fulani. Sio ile sasa tunaweza kusema tu ya wenda wazimu, maana hiyo tunaweza sema ni maroho direct. Lakini hata watu wengine unaona wakitembea vizuri, lakini vile wananena, maneno ile wananenaga mabaya imeunganika na maroho. Bwana asifiwe. Na wewe unakuta mtu yule unaanza kucheka ukisema fulani anaongeaga aje, fulani yako aje, roho ile inakuingia. Unakuta kesho ni wewe unaongea kama fulani. Bwana apewe sifa. That's why Yesu alikuwa anatufundisha tuweze kuwa watu ambao tutaombeana. Ukiona mtu ako na udhaifu, badala ya umunene, muombe. Maana utamunena next year ukute udhaifu huo uko ndani yako. Sasa unajiuliza, kwa nini najikuta na ile karoho nilikuwa naonaga ndani ya fulani? Kumbe wewe haukujua hii ni roho.
Ambayo inatafuta njia ya kupenya ndani ya watu wengi. Praise be to God. Sisi tulikuwa tunafundishwa hata watu wakifanyiwa deliverance, pengine mtu anagaragare pale ama apige duru, usicheke. Na ndio sababu tunahitaji hata kuwa na ushers, watu wataasha watu ambao wamefundishwa. Bwana apewe sifa. Si mtu hapo ataona mtu ati anaanza kucheka akisema angalia vile anafanya. Si pengine ingine ni mapepo tunatoa. Itakuingia wewe ambaye unacheka. Kwa sababu nayo maroho inatamani watu wale hawayaelewi ndio iwaingie. Bwana apewe sifa. So neno la Bwana linasema katika Marko 5:25 inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa miaka 12. Tuendelee kidogo. Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona kuna watu ile magonjwa, yule mama alikuwa anatokwa na damu. Alikuwa anatokwa na damu na ilikuwa imepangwa aweze kuteswa. Bwana apewe sifa. Asiwe na jambo lolote litakuwa mzuri. Magonjwa mengine ni ya aibu na inaachiliwa ndio mtu huyo ateswe. Kwa hivyo jambo mzuri kufanyia mtu huyo ni number 1, kumuombea, kuingia katika maombi ya kumwambia Bwana. Na ndio tunaona Bwana Yesu kuna watu walienda kuponya. Wengine badala aseme ugonjwa ondoka, alikemea pepo. Bwana apewe sifa. Maana alijua hii si ugonjwa. Pepo ikiondoka, mtu huyu si mgonjwa tena. Bwana apewe sifa. So asubuhi ya leo ni wakati wetu mwema wa kumwambia Bwana. Patterns zote ziliwekwa katika maisha yetu. Ndio tusiobage tunatubu dhambi nyingi zile sisi tumefanya na zingine zimeunganika na mapepo. Kwa hivyo wakati unasema Bwana nisamehe niliongelesha mtu huyo vibaya, pepo inajificha ndani yako, maana inajua haujaishughulikia. Wewe umetubu kwa kile ulise. Kwa hivyo itajificha, alafu igojee kesho ukimaliza kutubu kwa hiyo iinuke ikuachilie kingine tena useme Bwana asifiwe. Ndio unaona kuna watu wanajaribu kujiombea. Unaambia Mungu, mimi naomba unisaidie niache kutukanana. Lakini kwa sababu haelewi kuna pepo ambayo inaletaga hiyo matusi. Haja deal na pepo, amedeal na lile neno amenena. Bwana apewe sifa. So nikiwa hapa na mtungi ya maji, ukuja nikuwekee maji na kikombe, alafu uende umwage ile, si utarudi hapa tu na nikuja nikuwekee ingine? Na je, kama ungebeba maji hiyo yote na mtungi, urudi kwangu, ungenipata na mtungi ingine? Haugenipata. So nayo hii roho inakaa ni kama mtungi ambayo iko na maji inaweka kwa mtu. Ndio unaona watu, kuna watu wanasema mimi kuna mambo nimeombea miaka mingi sana iondoke ndani yangu, haiondokagi. Paka naenda kwa mtumishi wa Bwana kumwambia mtumishi, niombee hii jambo nimeng'eng'ana miaka mingi. Elewa ndani yako kuna mtungi, ni mtungi utari waruta. Mwathani agocwo. Because unakujaga unaombewa hako kenye umefanya dakika hiyo kametupwa. Lakini pale kilindini mahali kuna sosi ya hiyo kitu haing'olewi. Sasa asubuhi ya leo lazima tuingie ama tudili na misingi mahali iko. Tuache kukata muti kwa matawi na huku juu. Maana muti hata ukikatwa utachipuka tena. Lakini uking'oa na mizizi, muti ule ni gumu kumea tena. Bwana apewe sifa. So usiku ya leo tutaingia kwa maombi ya revelation. Wale wote tutakuwa watches za mchana na za usiku. Hakikisha maombi unaingia mbele za Bwana kuomba. Ni maombi utaingia na revelation. Umwambie Bwana, jambo hili naonaga likitokea, nikiliombea linatulia kwa muda wa miezi 6, alafu linatokea tena. Si nikusema ni mti wewe umekata? Na mti ukikatwa utamea tena. Mwathani agocwo. Kile kinaweza zuilia ule mti kumea tena ni kung'oa. Nataka asubuhi ya leo na siku ya leo tutamwambia Bwana tunang'oa. Hata kama hiyo miti ilipandwa na babu za babu zetu, tunaing'oa. Bwana utusaidie. Uambie Bwana nifungue macho sasa nione ni nini kinaendeleaga. Maana shida zingine tunapitia, wengine ni patterns za magonjwa. Unasikia katika familia moja wameshikwa na ugonjwa unafanana. Uliua guka, ukaua shosho, umeua auntie, umeua nani. Sasa imeingia kwa makazi, imeingia kwa watoto na ni same disease. Bwana Yesu asifiwe. Zingine ni pattern, tunafaa kusimama tukatae. Unasikia watu wanakuwa na magonjwa hiyo. Tunaona hii ugonjwa huyu mama aliyekuwa anatokwa na damu. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Bwana apewe sifa. Kwa sababu magonjwa mengine si ya daktari. Magonjwa yote tutapelekea daktari. Daktari ni wazuri, wanatusaidia. But sisi ambao tunaelewa, na ndio unaona na wao wamepatiwa hekima. Luka alikuwa daktari na alikuwa na Yesu. Bwana apewe sifa. So, lakini madaktari wale pia wamepatiwa hekima.
Wanaweza kuelewa mambo ya upande wao na mambo isiyo ya upande wao. Kuna mtu mnaona kuna watu wanapelekwa hospitali wanafukuzwa. Daktari anasema hii shida, endeni kwanza mkaiangalie kwa familia. Ni nini kinasumbua huyu mtu? Maana sisi tumempima vipimo zote, hakuna kitu kinaonekana. Tumefanya mambo yote, hakuna kitu tunaona. Kumaanisha hata daktari wenyewe wamepatiwa uwezo wa kujua shida za upande wao na uwezo wa kuziona wamewekewa mpaka mahali umefika. Bwana asifiwe. Nazo shida ambazo si za daktari ni za Mungu. Bwana asifiwe. Shida hizo huwa zinatatuliwa tu na Mungu peke yake. Mama huyu ndio atokwe na damu miaka 12. Unataka kuniambia hakuna hospitali alikuwa amejaribu? Anaweza kuwa alikuwa amekaa tu hivyo ignorantly. Ati amekaa hivyo tu anatokwa na damu anasema mimi siendagi. No, pengine alikuwa amejaribu nyingi. Na kwa sababu Biblia haikuturekodia mambo yote ya historia zote, ilikuwa inaweka tu mahali ambapo inataka sisi tufundishike na tufundishwe, akatuwekea mahali hapa ndio tujue ugonjwa huu ulikuwa wa mtu ambaye atakuwa na imani. Kuna magonjwa mengine yataponywa na imani. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaona hata wakati Yesu alikuwa anaponya watu, aliambia watu wengi sana wale aliponya, imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. So magonjwa ya imani ni ile inakuwaga imeunganishwa na mapepo. Maana pepo hauwezi ukaikemea kama hauna imani. Pepo lazima uikemee ukiwa na imani. Na uiambie nimekuondoa na nimeamini umetoka, toka, na inatoka. Bwana apewe sifa. Lakini huwezi ukaondoa pepo ukiambia pepo na kusihi utoke, toka tu. Sasa hiyo ni imani ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. So hizi maroho za kutulimit na inataka iharibu maisha yetu, lazima tuiangamize, maana ikitoka wengine mutasikia kama mumewekwa huru, mutasikia kama mumefunguliwa. Wengine mnakuwaga mumebeba mizigo, mumebebeshwa mizigo mizito. Unalala na hata unashindwa usiku ni nini unalalaga. Because ukiamuka ni kama ndio umechoka times 3. Mwathani agocwo. Mizigo ile umelala ukiwekelewa usiku za mapepo. Lazima siku ya leo to deal na hizi misingi. Namba 3, kitu ya tatu sasa. Hizi maroho za kutulimit huwa zinajaribu na zinatafuta sana vile zitabadilisha baraka zako. Na hii tutaiona katika Genesis 31 verse 38 to 41. Huwa zinajaribu na zinajihami, zinajiuma hivi cierumaga keni zikisema vile wewe hutawahi barikiwa. Kwa hivyo namba 3, hii roho inakujaga ipigane na baraka za mtu. Usipoielewa uingie kwa maombi. Kama vile tunaambiwa ufalme wa mbinguni ni kung'eng'ania. Wengine baraka zetu ni kung'eng'ania, tutang'eng'ania. Na tutang'eng'ania tuzipokee by force. Kwa sababu tunaona Laban amebadilishia Yakobo baraka zake mara 10. Kuna watu mumebadilishiwa baraka zenu mara 5. Ukatupa mikono ukasema ona Ngai ucio ndikumwenda, hanisaidiagi. Ukafikiria urudi kwa dunia. Kumbe ulikuwa umebakisha mara zingine 5 uweze kupokea ushindi. Yakobo angekuwa mtu wa kukufa moyo. Na ndio unaona wale ambao tunang'ang'ania baraka. Kama kuna mambo Mungu anakuneneaga kuhusu baraka, anakwambia nitakubariki, anakuonyesha mambo makubwa, lazima wewe uwe mtu sasa wa kufunga mshipi wako vizuri, mshipi wako kwa nguvu. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Maana yawezekana Mungu anakuonyesha mbele kuna baraka. Ibrahimu anaambiwa nitakubariki na mtoto, lakini Mungu ndiye amwambie hivyo, ni ili akaze mshipi. Unajua mambo mengine Mungu anatuneneaga. Anatuneneaga ndio tusije tukakufa moyo, kwa sababu na ukiona watu wale wengi sana wananenewa na Mungu. Unajua tunaonaga maunabii kitoka, maprofesi, maono yale Mungu anatuonyesha, wengine tunatoka hapo tukipiga makofi. Wakati unaona Mungu anakuonyesha maono, anakuletea maprophecies zinasema utainuliwa, jipange vizuri kupigana vita. Maana anakuwaga akijua kuna roho ambayo inataka kukuhinda wewe. Kuna hindrance spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukuzuilia. Ndio sababu Mungu amekwambia ndio akutie nguvu. Ndio wakati utaona kama hii mambo imekawia, sauti ile ya Mungu inakupatia nguvu ya kuendelea. Unakumbuka na Mungu uliniambia nitaendelea kukugojea. Maana kukiwa na maroho inapigana na wewe na hakuna sauti yeyote ulinenewa, uko sasa na uhakika ati kuna mahali unaenda, si utaachilia? Wengi sana hata watatoroka, watarudi kwa shetani. Ibrahimu akaambiwa, maana Mungu alijua mahali umetoka kwa nyumba ya Tera, kuko na mafalme yanatawala huko, kuko na madhabahu yanasema watu hawatawahi pata watoto. Ndio sababu Bwana anataka tuelewe, tunyamazishe maroho yale yanataka kupotosha watu. Kwa sababu gani? Vitu zote Mungu anataka kuachilia katika maisha yako, na wewe kuna misingi imekufuata ya kwenu, kuna maroho ambayo inapigana na wewe. Na hii maroho bado, maana ilikuwa Yakobo ako katika mzizi wa Ibrahimu, si bado imemfuata? Inamfuata ile ilikuwa kule kwa Tera, inafuata mtu yule yeyote ambaye anaonekana atatokea. Hebu angalia Esau. Esau hata hakubarikiwa sana na baba yake, na amekuwa na baraka bila kuteseka. Bwana asifiwe. Bila kutishwa. Lakini Yakobo maana zake ziko na ahadi, na kuna kitu anaenda kufanyika kisicho cha kawaida. Yeye amepiganwa kupiganwa na yeye. Esau tunasikia alibarikiwa, hakuna mtu anajua alibarikiwaje, hakuna mtu alimuombea, hakuna mambo tumesikia, lakini anapanuka. Mtu ambaye hapigwi vita na yeye hajuani vizuri na Mungu, hakuna mtu anamuulizaga. Kwa hivyo hata wale watu unaona tu ni wa familia yenu, ni watu wenu, ni watu unajua wamebarikiwa tu, hao ndio walifanya mtu ambaye anaitwa Jeremiah nabii wa Mungu akalalamika sana katika Jeremiah number 12, chapter number 12. Akaambiwa na Mungu usilalamike, because mtu ambaye hajuani na Mungu ni nini kitampiga? Na ufalme ule ako ndani yake ni ufalme ule sasa unapiga wale wengine, yeye atapigwa na nini? So wewe uliye na ahadi, roho hii inakibishanaga na wewe hivi kwa hivi, ikuweke chini usije ukafikia baraka zako. Na wewe ukijua hivi, baraka zako wacha ziunganike na dhabihu. Ibrahimu mpaka mwaka ule anakuja kutangaziwa ni mtoto unapata next year wakati kama huu. Si ni dhabihu alikuwa ametoa? Amepokea watu wale, amewachijia, amewawekea maji, wameoga miguu, wamekula, wameshiba. Wakati walishiba wakafurahia. Na ile dhabihu, maana alikuwa Mungu, alimwambia mwaka ujao wakati kama huu utapata mtoto. Kuna baraka zitazalishwa na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mtu wa dhabihu. So neno la Bwana linasema katika Genesis 31:38, miaka hii 20 nimekaa kwako. Huyu ni Yakobo anasema na anamwambia Laban, miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake wala mbuzi zako wake hawakuharibu miba wala waume katika wanyama wako sikuwala. Ati Yakobo anamwambia Laban, nimekaa kwako miaka 20 na nimekuwa nikilisha kondoo wako, na mimi sikuachilia kondoo wako. Ati kondoo mwanamke ama kondoo wake wakabeba mimba, nikawaachilia wakati wa kujifungua watoto wao wakafa, sikuachilia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alikuwa mtu ambaye ni caring, alikuwa anaangalia, alikuwa na moyo wa kulinda kitu kisipotee cha yule ambaye amemweka hapo. Na akamwambia verse 39. Sikia, nataka sasa uone moyo wa mtu ambaye Mungu anataka kubariki na kule baraka zinatokeaga. Ukiwa umewekwa mahali, linda mali ya mtu yule amekuweka. Bwana apewe sifa. Katika kule kulinda ndio kutafanya wewe uweze kubarikiwa, na katika hiyo ndio utaweza kugonga hii roho. Roho hii hatuzigongagi kwa mambo mengi, tunazigonga kwa kujua neno la Mungu na kujua vile Mungu ametuweka tuwe. So Yakobo anamwambia Laban verse 39, kilichoraruliwa na hayawani si kukuletea. Hebu sikia, mtu ako na integrity ya hali ya juu. Ati kile kiliraruliwa na hayawani si kukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Ni nani hapa anaweza kuwa ameaminiwa na Mungu mambo? Umeajiriwa katika biashara ya mtu, alafu uone kuna kitu kimeharibika, badala ya uende ukamwambie na maziwa yako lita 5 ziliharibika, wewe mwenyewe unaenda hasara. Bwana apewe sifa. So naye Yakobo anamwambia Laban, kilichoraruliwa na hayawani, kondoo yako ambayo wewe uliniaminia, kama nilikuwa nimeenda malishoni na kondoo zako 50, moja ikakuliwa kule msituni, mimi sikuja kukuletea tu story ati kondoo yako moja ilikuliwa. Niliingia kwa zizi langu nikatoa kondoo yangu nikarudisha kwa zako, ndio zako zirudi zikiwa kamili. Si mnajua hii ni mahubiri mazito sana watu wa Mungu. Ni nani anayeweza kufanya hivi? Ni nani anayeweza kuaminiwa mambo? Ati umeaminiwa mambo, uko chini ya mambo ya mtu na kuna mambo yake unalinda. Unahakikisha kuna kitu kimepotea. Badala wewe umpelekee stories za kumwambia kitu kimepotea, yeye hata hajuagi kama vitu zake zinapoteaga. Yeye anajuaga ako na mtu ambaye ni mwaminifu, hakuna kitu anapoteza. Lakini wewe unajua kwa rekodi zako umepoteza vitu 10, lakini haukufanya zifike hizo habari kwake. Bwana apewe sifa. Ulirudisha zile vitu kwa hasara yako, yeye akabaki akijua vitu zake ziko safe. Bwana apewe sifa. Na hii ndio inakuaga cheti ya kufanya watu wengi wapite. Unakuta watu wengi wakiaminiwa mambo, Unakuta watu wengi wakiaminiwa mambo ya watu ni kuharibu, anaharibu. Unakuta ulipatia mtu kazi yako, unampatia mambo yako. Hebu angalia Yusufu ndio aende akainuliwe. Aliaminiwa nyumba ya Potifa. Wakati ameaminiwa, mke amekuja kumwambia nataka tulale nawe. Alimwambia no. Potifa ameniaminia mambo yote ya nyumba yake, ila tu wewe. Bwana apewe sifa. Na siwezi nikafanya dhambi mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Ndio Mungu aweze kutusaidia. Sasa nataka niwaonyeshe kile kinafanya ama kitafanya tushinde hii roho. Ni sisi kuwa watu waaminifu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo maroho kama haya ikikukibisha, especially roho ya kupigana na baraka zako, utaishida kwa vile utafanya mambo mbele za Mungu na mbele za wale ambao Mungu amekuweka chini yao. So Yakobo anamwambia, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake, wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Verse 40. Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Verse 41. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, Yakobo ameremain kuwa faithful, lakini Laban anambadilishia mshahara wake kila wakati. Lakini Yakobo. Lakini sasa kwa sababu Yakobo alikuwa anajua yeye ni mtu alikuwa na ahadi, walikutana na Mungu mahali akaona ngazi imefika mbinguni. Na kwa sababu ya hiyo Yakobo hakukufa moyo. Bwana apewe sifa. Wengine baraka zetu ni kuzipigania, tutazipigania. Kama Yakobo angekufa moyo wakati aliletewa Lea, aseme nimetosheka na nimeenda, hata arushe mikono aseme juu umeona unibadilishie baraka, umeona usinipatie yule msichana nilikuwa nataka, nimekasirika na nimeenda, angeenda akiwa nusu. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo neno la Bwana linasema aliangalia Israeli na akaona wanakaa kama mkate ambao haujaiva pande moja. Mkate huu ni mgani? Ni watu wale wanaondokaga, ni watu wale wanakosaga kugojea Mungu, wanaondoka katika mambo kwa sababu ya hasira, wanaachilia mambo kwa sababu ya hasira, wanategua, wametengenezeka upande moja, lakini hawajakuwa complete. Praise be to God. So hii roho ndio tuishinde. Lazima uwe mtu wa kuhakikisha ati kwako. Jana nilikuwa nasoma neno la Mungu linasema kuhusu Ayubu, vile mpaka Mungu mwenyewe alimtolea ushuhuda. Na sasa ninataka kusema nini? Roho hii ambayo huwa inaapa ya kwamba hatutatokea na baraka zetu, lazima tuiangushe asubuhi ya leo. Lazima tumwambie Bwana, hii roho tunaipinga, haitazuilia, haita limit our blessings, haitatuzuilia tupokee. Mwathani agocwo. So kwa sababu ya hiyo nataka tuinuke juu na miguu yetu, tumwambie Bwana, uenende mbele za Bwana, kwa sababu hii roho lazima tuiangamize. Hatutaki kujua kama ilitoka kwa kina babu zetu. Kuna watu ile mambo inawapiga ilitoka kule walizaliwa. Bwana asifiwe. Ukahama nayo kwenu, ukakuja nayo Nairobi. Unajua ukiwa hata Nairobi maroho ile huwa inafuata mtu, inasababisha wengine wapate kazi because kuna maneno pengine ilinenwa kule ya kuwaondolea kibali. Kuna mtu anafika kwa mlango wa kazi unamfungukia vizuri, wakati yako pale tu kwa main door akienda kuingia unafungwa haraka. Wewe unaishi kujiuliza kwa nini mambo inanitendekeaga hivi, na wengine vile nasikia wakisema mambo inafanyika kwao kwa urahisi. Ni vizuri kuangalia kusiwe kuna msingi unakufuata, maana ukikufuata wewe ukose kushughulikia na uhakikishe at your level umeumaliza, maana usipoumaliza msingi huo utasumbua mpaka watoto wako. Bwana asifiwe. Kuna misingi tunahitaji tuishughulikie wakati wetu, ndio misingi hiyo itafanya nao watoto wako wakufurahishe. Bwana apewe sifa. Kama hutaki pattern hiyo wewe unapitia, mauzito yale unapitiaga, kama hutaki ipitiwe na watoto wako, sasa yashughulikie. Na hapo ndipo tunaingiaga katika maombi ya kuomba Mungu dua. Hiyo shida unaona imetokea katika maisha yako, kabla uende kuiongelelea, unajua unaweza kuiongelelea, uiongelee vibaya, uongelee kinyume. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa kuna jambo umeona limefanyika katika maisha yako, wewe ukienda kuelaborate utaliongea vibaya. Na sasa Mungu anazuilia hiyo maneno. Ndio unaona hata Yesu mwenyewe akasema, nyumba yangu haitaitwa nyumba ya mambo mengine, itaitwa nyumba ya sala. Before anything else, kabla wewe uweze kuzungumzia hiyo hali yako, Kabla useme kuna watu walikunyima kazi ama walikufuta, kabla uongee hivyo, uingie kwa dua. Ndio katika hii dua unapomsihi Bwana, kumwambia Bwana niko hivi niko vile, yeye atakutokezea. Akwambie watu hao walikufukuza wakakunyima kazi, sio wao wabaya. Wewe kuna misingi imekufuata inasema usipatiwe kazi. Si lazima tujue kuinterpret haya mambo ya rohoni wapendwa, because misingi ingine inatupiga sisi. Nikikuja kwa my sister hapa na yeye anakibiriwa na ile roho inamwambia huyo usimchukue. Bwana apewe sifa. Because mimi tayari ninapingwa. So yeye atakataa kunichukua. Kama sijaelewa ni mimi nimefuatwa na roho inasema, inatoa signal mbele ya watu wale wote ninaenda mbele zao, wanaambiwa mtu huyu achana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanatii. Katika kutii, mimi kama sielewi hivyo, si nitaenda nikiongea mingi sana. Ndio unaona watu wengi wamejimaliza. Maana watu wengi, hata kile kinaendelea katika taifa letu kama hili la Kenya, badala ya watu waende kwa dua waombe, ni kunena wanaongea. Wananena mingi. Wengine ile kitu wanaongelelea hata hawakijui vizuri, hawaelewi ni nini. Hata yeye ni maneno alisikia na wengine, na yeye akaweka juu, akayaongezea nguvu. Bwana apewe sifa. Unakuta kuna mtu utakuta ananena maneno ya kanisa, mwingine anachukua juu na hajui ni roho gani. Bwana apewe sifa. Akasema mtumishi wa Bwana, na ni Mungu mwenyewe alikuwa anasema, kabla anataka kunyamazisha watu warudi kwa dua, ndio waweze kushika mambo yanayotendeka yanatendeka kwa namna gani. Bwana apewe sifa. Ndio because kuna watu watapokea laana. Laana ni aina nyingi sana. Kuna watu watashikwa na malaana kwa sababu waliongea kwa kitu ambacho hawakijui. Bwana apewe sifa. Ukachekelea mtu ambaye alikuwa kuna roho inampiga, roho ile ikahama kwako. Sasa mahali tunaenda kufika kanisa la Bwana na watu wa Mungu ni mahali kanisa litatembea na discipline ya hali ya juu. Bwana apewe sifa. Ni mahali watakatifu watatembea na discipline ya hali ya juu. Ati hutakuwa ukinenewa maneno na mtu na wewe unachukua ile maneno unaanza kuyaeneza, niliambiwa, niliambiwa. No. Lazima uwe na discernment. Bwana asifiwe. Uwe na ile kafiro uweze kupima hiyo mambo vizuri. Ndio unashika roho ya huyo mtu anakuambia hivyo kwa nini? Ukiona ni yeye ako na shida, si utamkamatia tu hapo na umcorrect. Yaani kanisa lirudiwe na ile hali ya kusaidia na kutengeneza. Petro, roho hii kaingia ndani yake, na Yesu alikuwa amewaambia, mkikatalia Yerusalemu mpaka mjazwe na nguvu, mkitoka pale, misingi ambayo ilikuwa inawatigisa wakati tulikuwa na nyinyi, misingi ambayo ilikuwa inawazuilia haitawaweza, mtaiweza. Bwana asifiwe. Walipotii wakakaa pale Yerusalemu, Roho wa Bwana ameshuka kama miali ya moto na kama nguvu nyingi sana za upepo zikawajaa, wakaanza kunena na lugha mpya, wakaongea na lugha za mbinguni, wengine lugha za watu. Ndio tunaambiwa na neno kuna lugha za mbinguni na za watu. Za watu ni zile lugha huwa zinasikika na watu. Iwe mimi ni Mkikuyu, lakini Roho wa Bwana akinijaa nitaongea Kimaasai ama niongee Kimeru. Sasa kukiwa na Mmeru pale na anajua Agnes ni Mkikuyu, si ataanza kusikia ninanena nini? So hizo zinaitwa lugha za watu. Watu wengine wanaweza kukusikia. Unaweza ongea Kijaluo na wewe ni Mkamba, Mjaluo anakusikia. So walijazwa na hizo lugha, na kwa sababu Mungu alikuwa amefikisha wakati, na Ngai nĩekaga maũndũ. Mungu anaweza fanya jambo lolote lile kwa wakati wowote ule na njia yoyote ile, akitaka kushika kitu fulani. Sasa wakati huo hakuachilia mitume lugha za mbinguni, aliwaachilia lugha za watu. Bwana apewe sifa. Maana Mungu alikuwa katika mission ya kukamata watu. Nao wakanena lugha, watu wakawasikia wakipita, watu wale wakaanza kuwatukana wakizao, wakiuliza maswali, wakiuliza hawa sasa wako namna hii, wakanena. Petro akasimama akawaambia, aliwakanusha hapo hapo, akawasaidia hapo hapo. Roho ambayo Mungu anaenda kuachilia kwa kanisa ni roho ambayo itacorrect watu hapo hapo. Bwana apewe sifa. Hautaruhusu kuona mtu anaenda kupotea na anapotea na anapotea kabisa, ukiona na unaelewa. Mtu hata kuja akwambie maneno umwachilie aende, alafu na wewe upatwe na roho ingine ya kunena maneno. Bwana apewe sifa. Inaitwa roho ya gossip. Maana ukimwachilia aende, si lazima utanena kwa mtu mwingine vile alikuambia. Ungemcorrect yeye umwambie hapo umekosea. Mtu hanenagi hivyo. Bwana apewe sifa. Hivyo umenena ni vibaya. Geuka uongee hivi, mupelekane na Mungu. Praise be to God. So katika hiyo sasa akasema, because watu wengi sana wanaongea, wengi wamefanya hata wakamatwe mara ya pili. Mara ya kwanza walikuwa wamekamatwa na misingi hii tumeona hapa. Mara ya pili watajikamatisha kwa sababu ya maneno. Bwana asifiwe.
Na kwa sababu roho ile inazunguka inaachilia maneno mingi sana, watu waongee sana, waongee mingi, ndio watu wengi wazuiliwe. Sasa kuna watu wengi sana wamezuiliwa kutokea kwao kwa sababu wamenena mambo mingi. Roho ile imeachiliwa katika dunia ni roho ya maneno, ili ipigane na neno la Mungu. Watu wasiingie katika roho ya maombezi, wasijue kile kinaendelea rohoni. Wapendwa, Yesu akasema kabla ya mambo yote nataka dua. Kabla utoe huyo mtu makosa ulikuwa unataka kutoa, si uende kwa magoti. Ukimwombea na umutaje, utakuta mtu yule pengine hata Mungu atakunenea kwambie umuombee sana, kwa sababu kuna roho inamuattack. Kuna mtu unaweza kuta zile vitu anafanya, akizifanya ni roho ya ataki inamtafuta. Bwana apewe sifa. So nataka kusema nini? Nguvu kama hizi Mungu anataka tupigane nazo, hazitaki watu wanaongea mingi. Maroho ile imeachiliwa katika dunia saa hii. Niko hapa niwaambie, tuko katika ulimwengu umeachiliwa maroho ambayo inatakiwa igandamize watu wa Mungu. Na kwa sababu ya hiyo, watu wa Mungu lazima kuongea kupungue. Lazima maneno iende chini, iondolewe kabisa. Tutatue mambo kwa magoti. Bwana asifiwe. Wacha kwenda kushare na your friend. So nataka tuenende mbele za Bwana. Umwambie Bwana, maana ninataka tumwambie Bwana tunavunja hizi patterns za mambo. Hizi maroho ambazo huwa zinakuja ndio zitulimit. Simama juu na miguu yako. Maana nataka tuingie katika maombi ya kutangaza. Kwa dakika 2-3 utangazie mambo yale yote huwa unaona inakulimit. Utangazie mambo yale, ama ukiweza kupiga magoti, unaweza kupiga magoti yako mbele za Bwana. Umwambie Bwana kila roho ambayo huwa inanilimit. Yawezekana ile pattern inakuwa katika maisha yako. Kuna mahali pale ilitoka, kuna mahali pale iliweza kukukamatia, kuna mahali pale ilianzia. Ambia Bwana, ninavunja pattern hizi zote, kila demonic forces ambazo zimekuwa zikikibishana na maisha yetu, ili Bwana ziweze kutuzuilia na ziweze kunikatisha. Enenda mbele za Bwana, kila maroho na kila pattern ambazo ni za kifamilia, ambazo zilinenwa, ambazo ziliachiliwa, ziweze kuzuilia maisha yetu. Wengine wazuiliwe wasiingie kwenye ndoa, wengine ndoa zisisimame ili waishi katika kuteswa, wengine waweze kuishi na magonjwa ambayo hakuna wakati inapona. Kila kitu inafanya ni kuwakula pesa. Shakata rabose rimaganda. Wengine wapiganwe na baraka zao ili wasije wakatokea. Sheketa rimaganda rimazaka. Ambia Bwana, ninakemea roho hii, my God. Sheketa rimazaka. Ambia Bwana, ninajifungulisha kutokana na vifungo hizi. Ulisema saumu ambayo umetuweka ndani yake si ni ili tufungue na turegeze vifungo, si ni ili Bwana tuondoe kila pattern ambazo zinajirudia katika maisha yetu. Sheketa rimaganda, kataana na pattern zote ambazo zimekuwa zikijirudia katika familia yenu, katika watoto wako, katika maisha yako binafsi. Sheketa rimaganda, reka bazekete rebo shakayanda, viapo ambazo adui alifanya za kusema atatesa, atazuilia watu wa Mungu. Simama sasa na kutangaza. Shekete rebozaka, reka baganda rimazaka, reketa rimashanda rabo, reka bazekete, reka baganda rimashanda, in the mighty name of Jesus Christ. Kemea, kemea, kemea. Mwambie Bwana kila pattern. Yule mama alikuwa mgonjwa miaka 18 na ilikuwa ni pepo ya kumfinyilia. Kataana na mapepo ya magonjwa. Reka bazekete, reka baganda mashaka. Wakati hauna pesa, maroho hii inaondoka. Ikikuja magonjwa inainuka ili iweze kukuzuilia. Reka bashentere bozaka. Wengine wanazuiliwa wasije wakajisaidia, wasije wakatokea. Hizi limitations tunaenda kuziangamiza katika jina la Yesu. Tangaza, tangaza, tangaza. Mwambie Bwana, ninatangaza nguvu za moto wa Roho Mtakatifu. Sheketa ribaganda, kila roho iliyotuzuilia, kila roho iliyotuangamiza, kila roho iliapa ya kwamba hatutatokea, pigana na hiyo roho. Unajua ni pattern gani inajirudiaga katika maisha yako. Ni wakati wa kuipinga, ni wakati wa kuiteketeza, ni wakati wa kuiondoa in the mighty name of Jesus Christ. Sheketerebozaka, ingia mbele za Bwana, zama mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninavunja kila pattern ambayo iliwekwa katika maisha yangu iweze kunitesa, iweze kutesa jamii yetu. Hata katika jamii unaelewa ni roho gani huwa inawatesa. Sheketa ribaganda, watu wenu wakiinuka kidogo Pesa zote zinagongwa, zinaondoka, wanaanza kukopana. Seketari maganda, wengine wamepigwa na mambo ya magonjwa, wengine ni pombe, wengine ni vifungo vya aina tofauti. Mwambie Bwana sheketari maganda shakateri mazekete. Unaelewa ni kifungo cha aina gani? Unaelewa ni kifungo cha aina gani ambacho huwa kinazuilia maisha yako? Reka bazeketa eribaganda rekete reboshaka yanda rabo reketa rimazeketa erabi reketa rimashanda. Pigana na hiyo nguvu, pigana na hiyo gome, pigana na mamlaka hayo yaliyojiinua kinyume na mamlaka ya Mungu, yaweze kukunyamazisha, yaweze kukuweka chini, yaweze kukuzuilia. Sheketa ribaganda, tangaza wewe hautazuiliwa. Umezuiliwa miaka mingi, mwaka wa 2026 hizi nguvu hazitakuzuilia tena, zimekuzuilia ya kutosha. Enough is enough. Lazima tutangaze ya kwamba enough is enough. Watoto wetu hawatapingwa na hii maroho, hawatazuiliwa, hawatatekwa nyara, hawatawekwa katika pattern za mambo. Sheketa ribaganda, inua sauti yako. Rima shaka yande rimazaka reka baganda rimazanda sheketa rimazekete reketa rimashanda. Inua sauti kwa Bwana, mwambie Bwana, nimekataa watu wetu wateseke, nimekataa watoto wetu wateseke, nimekataa wale tumezaliwa pamoja na wao hawatateseka, wazazi wetu hawatateseka. Sheketa ribaganda, vuja pateni ya magonjwa, magonjwa inatafutagwa inakosekana. Reka bashanda rimazaka reka baganda rimashanda reketerere boshe rima reketa rimazekete reka baganda. Hizi patterns zilijiinua ili ziweze kunyamazisha. Reka bazaka yande reketa rimazekete. Miaka kadhaa ikipita unavutwa kazi, pattern ambayo imejirudia kwa muda wa miaka 10. Sheketa rimaganda raboshe. Mwambie Bwana, ninanyamazisha kila pattern, ninanyamazisha kila pattern, ninavunja kila pattern. Mzizi wote reka bashanda, mizizi hii ya barenness, ambia Bwana, ninavunja roho ya barenness, ninaivunja katika jina la Yesu. Maroho ya kutufuata, ya kufanya tuwe tasa katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kifedha, katika mambo ya maisha. Reka baganda rimazaka, utasa wa aina yoyote ile, ambia Bwana, ninavunja. Reka bashakayanda reketa rimazekete. My God and my Father, reka baganda rimashanda, pigana vita vyetu Bwana, vita za mambo ambayo yaliachiliwa yaweze kutuzuilia, yaweze kutuzuilia. Mwaka huu Bwana hatutazuilika, hatutazuiliwa. Wacha nguvu zako Bwana zikatutawale. Sheketa rimaganda. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Baba, tunavuja pateni zote ziliinuliwa Bwana ziweze kutugandamisha, ziliinuliwa Bwana ziweze kutuzuilia, ziliinuliwa ziweze kututesa. Tumekemea roho ya mateso. Ibrahimu akaambiwa na Mungu, ondoka katika nchi ya baba zenu, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Mahali pale nitakufanya uwe mkubwa, kukubariki nitakubariki. Yeye akatii neno la Bwana, akaondoka akaifuata sauti ya Mungu. Wengine lazima tuwe na moyo wa kutii, tutii sauti ya Bwana na tuifuate, maana itafanya tumalizie vizuri, itafanya tutokee tukiwa vyombo za dhamana katika jina la Yesu. Sheketa rimaganda raboshe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kuna patterns nataka tuvunje.